Bro, hebu niambie huu mwaka tukisema yani kwa pewa na tuzo, nani ambaye atafaa apewe tuzo? Ekeni tuzo, tuangalie kama muamini Mungu na mwajua dini nini, tuone ile tuzo itapewa nani kiuhaki, tuzo itapewa nani?
Tuzo zile. Kiuhaki. Kwa hiyo season 2 tutarajie kwamba itakuja season 2 ya Sikudhani ama inakaaje?
Kuna series zingine lakini sizaendelea kule. Kuna siku 10, kuna joto.
Mbona kama una uchokozi fulani banda?
Ala Beka Ruga, kuna wakati mwingine mimi pia ukucheka. Shaona sababu gani?
Kamera hizi.
Ajua nakumbuka Beka Ruga nipeleka kufuata pisi yangu.
Kweli? Wapi? Lini? Tupe story mzee.
Beka Ruga na Lyrics Lee alinipeleka kufuata pisi yangu.
Mike.
Sambweni kwa Yeshu. Mazee dunia bana.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV. Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Captain Nyota, of course unaicheki Captain Nyota TV, tuko ndani ya Block 21 Podcast, niko na Banda Bakari mwenyewe leo ameamua kwamba aje studio na vanga. Anyways, big up sana kwa ambaye tayari ni mwanafamilia wa Captain Nyota TV. Shukrani pia kwa timu ya Captain Nyota TV, jamaa behind the cameras pale kwenye kamera hii yuko Kea Amani wa Stream KE, pia I'm sure support kupitia YouTube channel ya kwake, lakini pia hapa tuko na TIZ, Tizo wa leo kupitia Tizo Media pia pale YouTube. Make sure kwamba pia unampatia support. So before tupige story na Banda, nikufahamishe tu kwamba tuko na mazuri kutoka kwa Hannah's Hair Studio ambao wanapatikana Bamburi pale SJ Shop number 10. Kuna mazuri, kuna micro shading, kuna nails, kuna services kama vile dreadlocks, kuna facial makeup, lakini pia wig installation. Fika pale kwa jina la Captain Nyota TV utakuwa unapata discount yako amazing, safi kabisa. Banda Bakari, uko vizuri?
Mwambie mzee baba. Unyama.
Soda soda.
Soda.
Umepotea ndugu yangu.
Mimi niko bro.
Mambo yanaenda lakini.
Alhamdulillah.
Mara mwisho tumepiga story ni kule. Mpaka sasa hivi hatujakutana tena.
Na ndio hivi tunkutana. Mpango wa Mungu tu bro.
Mpango wa Mungu. Mimi nakubali moves ambazo sasa hivi unatuonyesha, ambazo pia unapiga wewe mwenyewe binafsi kwenye career yako, vitu kama hivyo. Hongera sana mzee babu. Umepiga mwingi sana baada ya sekeseke ambalo lilikuwa hapo katikati.
Shukrani kaka.
Unahisi ni kwa nini inakuwa hivi mzee? Baada ya hizo changamoto, lakini bado sasa hivi ni kwamba umepiga hatua kubwa sana na kuna makubwa ambayo umeyafanya. Unahisi ni kwa nini?
Kuonyesha uwezo.
Ni uwezo.
Uwezo tunao. Lazima tuonyeshe uwezo wetu. Jua mtu ukimwonyesha uwezo wako atakuheshimu na kile ulicho nacho.
So wewe unaonyesha watu ama unaonyesha kipaji chako?
Mimi naonyesha kipaji changu na kipaji si ni uwezo wangu.
Sasa unawadhihirishia watu kwamba una uwezo.
Mimi nasukuma.
Ama una prove.
Yaani
Are you improving or you are proving?
mimi nasukuma uwezo wangu ili kesho unipe manufaa.
Sure.
Si kuonyesha watu tu kama nacheza tano.
Na unahisi unaelekea the right direction ama inakaaje?
Mimi kila kitu kiko fresh tu.
Si ndio?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote ambayo nayafanya kwa muda huu.
Safi. Before tuingie kwenye baadhi ya stories ambazo pia unapaswa kuziweka wazi kabisa. Nakumbuka last interview tulipiga pale na ikawa na reaction nyingi sana, vitu kama hivyo. Bila shaka mwenyewe pia ulipitia ile interview baada ya sisi kuifanya. Unajua unaweza kuwa unaongea kitu sasa hivi lakini baadaye ndio ukakipiga tathmini kwamba hapa niliongeaje, hapa nilifanya kitu gani, hapa ni kitu gani ambacho nimejifunza kutokana na hichi ambacho nimezungumza, vitu kama hivyo. Bila shaka uliona reaction, kuna watu wamekuattack, kuna watu wamekupongeza, vitu kama hivyo. From hizo mixed reactions, ni kitu gani ambacho umelearn so far? Hususan kwa ile interview ambayo tulipiga kule nini last time pale Likoni.
Ile interview unajua kuna wakati mwingine bana maswali mengine yazidi kuleta uzushi.
Mimi nahitaji tu Tayari imeshafanyika. Umesoma vitu gani kutokana na zile reaction? Watu wengine wakikuattack, wengine wakikupatia ushauri, kuna wengine wakikupongeza. Unaona kuna kupongezwa, kuna kuatakiwa, kuna kushauriwa, vitu kama hivyo. Wewe umesoma nini kutokana na ile interview? Umesoma kitu gani cha faida ambacho kinaweza kikaendelea kushape career yako?
Ya. Nakuelewa. Nakuelewa. Yaani mimi nasoma kwamba binadamu, yani binadamu kwa hataki kuambiwa ukweli. Sababu binadamu ni mtu wa maajabu sana. Unajua maandiko yasema kuli lihaka wa inkana mura. Sema ukweli japokuwa ni uchungu. Sawa? Lakini mwanadamu ukimwambia ukweli akiwa na uchungu, yeye ataona kambe umeongea urongo. Sawa? Lakini ndio ukweli. Sijui anaelewa. Sasa watu wengi sana waliandika comment mbaya, wengine wakaniambia maneno mazuri, lakini nagundua kwamba percentage kubwa ya sisi binadamu hatupendi kuambiwa ukweli.
Nakuelewa.
Na ukweli, yani ukweli siku zote utabaki ukweli, na kama ni urongo basi utabaki kwa urongo.
Sure.
Sasa baada ya interview mimi ninapitia vitu vingi sana. Lakini vitu nilivyovipitia vyabaki kwenye moyo wangu. Kwa sababu si kila kitu unachokipitia kwenye maisha yako basi ni cha kukiongelea. Sawa? Dini yasema inna dunya antadhuru. Sawa, dunia ni mzunguko.
Huko.
Dunia ni mzunguko, unaweza ongea zuri hata wakalibeba baya.
Hivyo sasa.
Sasa likakurudia wewe mwenyewe. No. So sitoongea neno liwe zuri kwa jamii. Sawa, sio liwe baya kwa jamii. Sisi tuongea kitu ambacho Mungu yakipenda. Sisi twakipenda. Sisi tuongea kitu ambacho Mungu yakipenda. Ukizengua pahali tutajua Mungu amaindi. Sio kwamba eti wewe amaindi, Mungu amaindi. Sawa. Lakini yote ni 9 10 baada ya kutoka interview mimi nilipitia mengi na mengine watu walinichukulia wapoa, wengine walinichukulia makosa, lakini tukiongelea sisi wenyewe, kwa sababu baada ya interview pale watu wengi walikuta mimi labda siongee na Ruga, si ndio? Ruga mimi sipendi kumuongelea kila wakati, kwa sababu ukiongelea mtu kila wakati ya kutoka kwenye mantiki ya yale ambayo atakayofanya. Sana Ruga mimi hata nikwambie kitu kimoja tu, yule Ruga mimi mwanangu, na atabaki kwa mwanangu, na ukweli kama upo ambiwe ataambiwa, na kama hakuna ukweli basi tabaki hivyo. Lakini sitaki yani kuongelea mtu. Sipendi kuongelea mtu. Sasa hivi tunataka kazi. Kazi ndio tunataka tuonyeshe ile talent ya kila mtu, ile talent aliyokuwa nayo.
Nakubali.
Tusikudhani sikukulacho.
Umemtaja Beka Ruga, nikakumbuka baada ya wewe kukamilisha Sikudhani, Beka Ruga alikuwa ni among the people ambao walikupongeza sana kwa kazi nzuri, na alichukua hiyo nafasi kupitia mitandao yake ya kijamii kukupongeza sana. Na kitu kikubwa ambacho watu wengi, mashabiki wengi walikuwa wanataka ni wewe uweke wazi, au yani mweke kando nyinyi tofauti zenu. Does it mean kwamba yeye kufikia hatua kwamba amekupongeza sasa hivi mko sawa kabisa, kile kitu kiko sawa, ama still bado kuna si hilo sekeseke?
Mimi na Beka Ruga hatujakosana tokea kitambo, sisi hatujakosana, lakini watu waambiana.
So mko sawa. Oh, mwambiana.
Kule kuambiana ndio kwa watu hawakutaki wa kuchukulia kukosana. Sawa? Watu lazima waambiane. Ukizengua utaambiwa. So kitu kimoja tu nikwambie kitu kimoja tu. Mimi Ruga anipongeza nini?
Si kwamba tamthilia ni nzuri, imeisha, imekuwa ni nzuri kabisa, amekupongeza, lakini pia amepongeza na waliofanikisha, that is behind the cameras, akina Bujra, vitu kama hivyo. Timu nzima kiufupi.
Sawa kama nipongeza.
Ulicomment pia labda kushukuru the way ambavyo wameweza kukuappreciate. Sikuona comment yako, labda sikuona mimi, labda watu wengine wameiona. Wewe mwenyewe ulicomment kupeana shukrani.
Kwa nani?
Si the way ambavyo Beka Ruga amekupongeza kwamba kazi imeisha, imekuwa nzuri, imekuwa kubwa.
Unajua Sikudhani ilikuja vipi?
Sawa, before tuambie Sikudhani imekuja vipi, yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekupongeza.
Ndio nakuuliza, unajua Sikudhani ilikuja vipi?
Pasu kwa pasu. Tuambie mzee baba. Sikudhani imekujaje?
Sikudhani inkuja baada ya kutoka interview yako pale.
So ile interview ndo kwamba ilisababisha Sikudhani ikuje. Atueleze sasa.
Sababu ya kuja interview, nilikuja interview pale nikaongea maneno yote, tukaongea. Sana. After pale nafika home. Nadhani ni asubuhi, kama si asubuhi ni usiku, lakini nadhani ni asubuhi. Sister, mimi namuita sister kwa Kibz, namuita sister. Maana naheshimiana na Sister Kibz. Akanipigia simu. Wa kaka, kuna kitu fulani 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 uliongea, siku kimaindi. Shaona? Sasa ubavuni palikuwa na Beka. Shaona?
Akipiga simu Kibz kwamba alikuwa na Beka ubavuni.
Beka kadaisha. Na hicho kitu hakukidaishia hapo. Yaani kuna vitu vingi hicho kitu ashakiongelea kama mara 10. Nikishuhudia hivi, hawa kina Lex Leak na Zoo wote wajua. Mimi naamini hichi kitu, unajua mimi sipendi kusingizia mtu. Ruga ilikuwa akiniambia kama waweza fanya mbona tokea hapo ufanyi video ya milioni laki, ya milioni na laki.
Mike.
Unajua mimi nilikuwa nikifanya video na Zoo zafika laki, shana. Sasa ile alikuwa akiniambia mbona ufanye video zikafika laki? Shana. Mbona ufanye video zikafika laki? Afanya tukuone. Shana.
Kwa hiyo simu.
Ukifanya ikifika laki ama milioni, naja nikupe nini? Naja nikupe 10,000. Kuna siku aliniambia hivyo. Sasa ile neno kwa najiuliza huyu ani amini na yeye ama shana. Ai. Sasa mimi nikalala nikafikiria. Kafikiria sana. Kafikiria. Akaunti yangu ilikuwa chini. Asubuhi mimi nilimpigia simu Mwasalaba. Nikampigia simu Mwasalaba. Mwasalaba alikuwa Nairobi. Kaambia bro, mimi napata idea. Shana, nataka mfanye, kuna kitu nataka nikifanye lakini nahitaji support. Shana. Na support idea gani? Nikamwambia idea bana, mimi natoka na demu town. Nakuja naye ghetto, na ghetto huku na wife mwingine. Shana. Ananiambia kali sana hiyo bro, utaua. Nikamwambia fresh basi, kama mimi nitaua, mimi nahitaji Bujra.
Sauti kidogo. Unamhitaji Bujra.
Mimi nahitaji Bujra. Kwa sababu lazima mimi kwanza, mimi mwenyewe, mimi naamini mimi peke yangu siwezi, mpaka wenzangu. Shana. Ambia Mwasalaba mimi nahitaji Bujra. Maana Bujra akifika pale, Bujra afanye nini?
Bujra afanye nini?
Bila Bujra bro siwezi, yani si unajua waweza kuwa na idea lakini kujengwa. Si tuongelea kujengwa, aje anijenge, anishoot, shanaelewa, anieditie, shana vitu kama yani nahitaji support kubwa kutoka kwake.
Oh, so ulimtaja kujenge. Sure.
Bujra basi nikampigia simu, kampigia na Kuchengwa, kampigia na headboy wangu ambaye alikuwa akisoma naye darasa moja, alikuwa akiandika sana insha, aitwa Alwatan Zumbe. Kaambia bro tukutana nini. Alafu ndio nikapigia yale makasi ambaye nitashoot nao. Kavuta. Kaambia bro tutaka tukaeni nifanye kitu fulani, mimi nioneshe ile kwamba kuna udogo sijawaambia, lakini mwenye rohoni mwangu nasema udogo ananiambia mimi bana nikifikisha milioni atanipatia 10,000.
Kwa vuta simu. 100,000, milioni.
Na hicho kitu simsingizii. Sana. Na yeye mwenyewe pia yajua kama hayo maneno aliyatamka kweli. Unajua saa hizi hapa tukiongelea vitu vingine kwenye kamera atakuta. Lakini ni ahadi. Ananiambia haya enda nimpe 10,000, nimpe 10,000 achienda. Onekana. Lakini sasa mimi nataka mwambie kitu kimoja tu. Ruga mimi atabaki kwa Ruga. Unajua mimi na Ruga tunatoka mbali. Haya maisha. Sawa. So tukisema kila wakati nimtaje mtu, atanipoteza kile kitu ambacho nataka kifanye. Sawa. Hivyo. Sina, unajua mimi sina ule urafiki ile kwamba eti tuchukiane basi mpaka kiyama. No. Si tukionana tuwasalimiana, kila mtu acheze anga zake. Yaani anga ndio tuangalie.
Sure. Sure. So kwenye ile clip ambayo tulikuwa pamoja na Bujra, Ndio hiyo ulikuwa umemtafuta kuhusiana na Sikudhani au ilikuwa ni kwenye story tofauti?
Sasa ile ndio ilikuwa ni season 1 nianza. Series 1 yeah.
Mnashoot. So tayari ulikuwa ushampigia simu pale.
Pale nilikuwa nishampigia simu, ndio tulikuwa tumeshamaliza series 1. Akamwambia bro, ndio pale kawa yani nipa ushauri.
Ushauri pale. Ni kwa nini mliamua kurekodi?
Sina, yani siwezi sema mengi kwa sababu mwenyewe ndio yajua. Na mtu kwani akikupa kwani mtu kukupa mawaidha pale ambapo pale penye weza angalia mawaidha kwenye TV ukasema kwa nini arekodi na mawaidha yale, ama pale la kwa yatukana mtu.
So kutokana na Bachelorette ni kwamba mlikuwa mmekutana, hamjapiga picha popote, lakini mkaamua kwamba ile time anakuambia vile vitu, lakini ikabidi mrekodi sasa.
Basi watu ndio walibeba makosa tu. Kitu kibaya ni kile cha kwamba atukana mtu.
Okay.
Na hivi vitu waona, hivi vitu viko rahisi sana. Hivi vitu tukitaka kazi tutapiga kazi. Sana. Haya mambo mengine haya, kila mtu ana mambo yake. Sana. Yeye ilikuwa yanipa ushauri. Bro, nakwambia hivi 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 hivi. Mimi nilielewa hivyo kwamba yeye anipa ushauri. Yale mambo ya sijui kurekodi nini nini. Hata maustadhi si watu mawaidha ama zile kaseti kwa uzione.
Aziona.
Si zarekebisha mtu vitu kama hivyo, lakini sasa uwezi sijui mwenyewe ndio alikuwa anafikiria nini nini short.
Sawa, haina noma. Labda kwenye ushauri ambao Bujra alikupatia, ni vitu gani ambavyo alikupatia ukaona kweli yes ni vya msingi, ni vya kukujenga, ambavyo labda ni tofauti na pale na chenye tuliona kwenye video?
Bujra aliongea nini?
Kwenye nasema tofauti na ile video ambayo tuliona pale. Labda nyuma pazia siku zingine mkikutana, ni vitu gani vya ushauri ambavyo walikuwa ni vya kukujenga wewe unaweza ukashare nasi leo?
Unajua Bujra, mimi na Bujra tuheshimiana sana. Mimi na Bujra tuheshimiana sana, na si Bujra peke yake. Mimi na ma content creator wote wa Kwale tuheshimiana. Yaani mimi sina kinyongo na mtu. Wote wanangu. Sasa mimi sioni kama pana pali pabaya ambapo anifanyia wala pali pazuri ambapo mimi naona sawa ile kwamba, lakini na appreciate ile kwamba unajua yule sio wa jimbo. Pako kumpigia bro, njoo unisaidie kitu fulani afike. Sifai kuongea sana. Yaani kitu kimoja tu cha kusema asante basi.
Sure.
Alafu nikaosha na hiyo story. Na Ruga, tukiongelea Ruga. Ruga pia mimi namwambia tu asante. Kwa sababu gani? Si mabaya yote labda tulifanyiana, pia na mazuri yake.
Nakubali mzee baba. Mtu anaweza akajiuliza labda, je, kuna tofauti kati ya Beka Ruga na Bujra? Ni kwa nini ulimtafuta Bujra kipindi ambacho ulikuwako like ndo umeacha kufanya kazi na Beka Ruga? Ni kwa nini hukumtafuta kipindi ambacho ulikuwako bado na Beka Ruga? Does it mean kwamba Beka alikuwa ni kizuizi fulani mpaka uwezi kumapproach Bujra vitu kama hivyo, mpaka ukangoja kipindi ambacho yes kuna hilo sekeseke, lakini pia umeacha kufanya kazi naye ndo ukamtafuta Bujra?
Kwani Bujra na ugomvi na Beka Ruga?
Ndo nauliza, kuna tofauti zozote labda kati ya hawa watu wawili? Ni kwa nini ulimtafuta kipindi ambacho ulikuwa umeacha kufanya kazi na Beka?
Beka Ruga kipindi kile nafanya naye series. Series ilikuwa ikipostiwa kwake.
Yeah.
Kwa hiyo yeye alikuwa na kameramani wake Alex Lee. Sasa Bujra pale mimi nilikuwa ni kumuita Bujra kwa series ya mimi ninapeana kitu lakini kitu chafanywa hii huku. Ushaona? Idea ile yajengwa huku na yapostiwa huku. Kwa hiyo mimi hata kwa nikimleta Bujra. Ushaona? Kama kupiga mbinjo kwa tafuna kideri. Utaweza?
Hawezi.
Uwezi. Sasa mimi kwa siwezi kumchukua Bujra nikamleta huku. So kitu kimoja tu mimi nataka nikwambie Captain, Bujra na Ruga sijui yani kiundani wao vile ambavyo walivyo, vile ambavyo waishi wana ugomvi wala hawana ugomvi, na wakiwa na ugomvi wao wakipendana Wao.
Wow.
Kwa sababu gani? Vita vyao mimi vyanihusu kweli? Haviwezi nihusu. Kwa sababu gani? Mimi nikimhitaji Bujra pahali pake ani support, basi mimi hata kama mwanangu Nruga ni mimi ni Bujra aje. Ushanielewa? Kimhitaji Ruga, hata kama mwanangu Bujra ni Ruga fanya naye.
Ruga aje.
Kwa sababu gani? Mimi sina ugomvi nao. Ushanielewa? Na huyo Ruga, hizo stories za Ruga sijui. Alafu kitu kimoja tu, sitaki kuongelea, tunataka tuongelee kazi.
Kazi.
Kazi. Kwa sababu kazi ndio atujenga sisi.
Sure. Safi. Haina vanga mzee Banda Bakari. Tuingie kwa Sikudhani, of course ndio ilikuwa kwa project ya kwanza baada ya hilo sekeseke vitu kama hivyo. Labda already ushazungumza Sikudhani kwamba ilitokana baada ya interview, si ndio bana? Nataka kuzungumzia timu yako nzima pale, the way ambavyo unafanya nao kazi, makubaliano ni gani, lakini pia how do you manage to work with all those people? Akina Aisha, unaona, akina Dida yule mkeo, kuna yule mother pale, kuna yule jamaa mwenye anakudai pale, ona vitu vingi sana pale ndani.
Aisha Mchina.
Zungumzia timu yako nzima, unafanyaje nao kazi?
Yaani timu yangu nashukuru. Nataka niwaambie Abdurrahman Kuchengwa, Masalaba, Bujra pia, yani Bujra pia kwa namuhitaji. Bado hivyo hivyo. Na nitahitaji wengi. Na ile kundi yangu wenyewe sasa.
Sure.
Pamoja mbali na management maana manager yangu ni Kuchengwa na Masalaba.
Kuchengwa. Sure.
Alafu mtu ambaye yani support yuko mambo ya kuandika andika Bujra na Aliwatani. Huyo head boy wangu ambaye ninasoma naye. Alafu kuhusu sisi watu wa kuact wasanii, tuna Mama Lao, Dida, Paparazi, Aisha Mchina, na Mother Strong.
Wala. Aisha Mchina. Mother Strong.
Na Oka.
Madam Strong.
Na Oka Juma.
Okay. Sure.
Lakini series ya saizi vile ambavyo tutatuipange, nataka mfanye kitu cha kufunga mwaka.
Ambao next sasa. Inaanza lini sasa?
Kesho tuingia location. Kesho tuingia location tukapange mahesabu.
Kesho tu. Na ni kwa nini Sikudhani imeisha haraka sana hiyo?
Sikudhani inifikisha pahali nikaumia. Yaani nikaumia nafsi yangu. Pale wakati mama ankufa, bibi nampiga na mke ambaye nakuja naye kutoka town ameondoka na oka. Sasa pale nikapatwa na ile feelings, alafu mama ankufa. Ambia hebu tuiache ni season hii.
Isha. Isha.
Kama kuisha pia ikisha sio mbaya.
Ikaisha.
Ikaishia hapo.
Kuna jamaa aliniambia yani kitu kitamu kipaswi kukaa sana.
Exactly. Umeona hiyo? Maana mi tungeiendeleza. Bro, hebu niambie huu mwaka. Tukisema yani kwa pewa na tuzo. Nani ambaye atafaa apewe tuzo?
Wewe niambie. Mimi ni mtazamaji tunaangalia.
Nasikia kulikuwa na kuna tuzo mwezi wa 10. Hao wengine nasema pendishwa, fanya nini? Ekeni tuzo. Tuangalie kama muamini Mungu na mwajua dini nini, tuone ile tuzo itapewa nani.
Tuzo zile. Kiuhaki.
Kiuhaki tuzo itapewa nani? Bro, acha hii. Tunataka tuwaletee zare la mentali.
Yaitwa Zari la Mentali.
Tunataka tuwaletee.
Yaitwa hivyo.
Tulia.
Ndio hiyo ama exclusive.
Tunataka tuwaletee zare la mentali.
La Mentali. Wahusika bado ni hawa hawa ambao tumeona kwenye Sikudhani ama vipi?
Husika kama kawaida.
Ndio hawa hawa. Sasa hivi ni timu yako. Kwenye mkataba, as in kwenye management yako mpya umesign mkataba ama ni vipi?
Ona hawa waigizaji. Kwanza waigizaji bro, hakuna challenge kubwa kama waigizaji. Kwa sababu kumsainisha mtu mkataba, ule mkataba mkufikiana pahali mpaka mkataka kufungana. Unaona? So Lazima tuangalie kitu kimoja. Kwanza tufanye kazi na mtu anayekupenda, mtu ambaye yanipenda mimi. Lakini tusichukue mtu ambaye hanipendi, mimi ndimi nampenda. Shanaelewa?
Sure.
Mtu akinipenda mimi ile ya kwamba nataka mfanye kazi na wewe na mimi nikampenda, tutafika mbali hata bila mkataba.
Kweli.
Shana.
Sure.
Kwani watu wakioana kuandikisha na mikataba?
Si ndio kuna marriage certificate pale unasaini?
Oh, lakini wakati mwatongozana mpaka mfikia kuoana
Hamna.
hakuna mkataba pale. Na mbona muoana? Sasa ndio
Sasa mnaingia kwenye hiyo covenant sasa.
sasa lazima tufanye kama series 3 ama 4 tujue, maana pale lazima kutakuwa na changamoto na lazima utajua yule msanii au kweli.
Ndo mlete mkate. Sure.
Na sasa hatuna hela nyingi vile, lakini alhamdulillah hii series ya saizi pia into boost. Hivi karibuni tutakuwa na party by the way, na kualika ya sikudhani tumpewa vyakula, yani tumpewa masurprise na watu mbalimbali.
Nitakuja anytime. Nitakuja anytime, shukran.
Tuwashukuru kwa support.
So wewe mwenyewe kwa kina Kuchengwa, si wewe ndo umesainiwa kule? Hakuna mkataba so far. Unafanya nao tu hivyo.
Mkataba Kuchengwa, sikia kile.
Wewe binafsi, achana na timu nyingine akina Aisha nini?
Kuchengwa ndugu yangu. Ndugu yako anaweza andikisha na mkataba.
Haiwezi, lakini ndugu kikazi, ndugu ambaye mmekutana machimboni.
Ndio nakwambia. Sasa Kuchengwa mimi najua naye tuna miaka 6. Si miaka 6, yani sisi tunajuana tukiwa tuko hapa. Tunacheza mpira uwanja mmoja. Unaona? So sisi tufanya series kama 3 ama 4.
Ndo muangalie.
Ndio si wenyewe, maana sasa hii Facebook watulipa vizuri, YouTube nayo ndio yazidi. Sasa ikifikia pale ambapo tutakuwa tuna uwezo ule kwamba msanii chukua hichi, chukua hichi. So tuna ile guarantee ya kuandikishana. Usiandikishe mtu mkataba huku maskini hayuko vizuri sana vile yu alialia, no. Utafikia wakati utamfunga bure, utamdhulumu. Itakuwa si poa.
Sure. Safi, nakubali. Na kufanya kazi na kina Aisha, experience imekuwaje so far kwenye season ya kwanza, kina Aisha, kina Madam Strong, kina yani timu nzima hii ya Sikudhani, experience imekuwaje?
Experience, mimi napenda wale ambao nafanya kazi nao kwa sababu kitu kimoja tu. Wana love ya ukweli. Yani wale ambao nafanya nao kazi mimi, yani kuzengua,
Hawezi kuzingua.
labda nzengue mimi. Yani mtu akija kuniambia unafiki kuhusu Dida, kuhusu Aisha, sijui mimi nitamuelewa vipi. Eti kuhusu sijui mama lao. Yeye mwenyewe mama lao tokea long. Mimi na yeye tuko sare sare. Sawa. Alafu mtu yani hakuna vile ambavyo mtu anaweza kuja kuniambia kitu kuhusu timu yangu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu pale pale ambapo anatupiga, yani mtu amshukuru Mungu pale pale ambapo anatusongesha.
Sure.
Alhamdulillah.
So far, who has been your best actor ama actress katika Sikudhani?
Hata kama mtu mkali pale.
Yaani yule ambaye yani unamkubali sana kwenye Sikudhani so far.
Wasanii wangu wote mashallah wana talent.
Sure.
Wewe mwenyewe sio hiyo na Sikudhani.
Yeah.
Yaani ukiangalia Aisha, ukiangalia Dida, ukiangalia Paparazzi, ukiangalia mama lao, wewe mwenyewe yani lazima tutakuta Mungu antu bless.
Sure.
Yaani haitatokea bro, haitatokea. Yaani kama mtu yote ameangalia Sikudhani series ya mwisho kabisa, akaiangalia bila kushikwa na feelings, ana roho ya kibinadamu.
Ana roho ya binadamu.
Ana roho ya kibinadamu.
Changamoto zimekuwa gani katika kufanya Sikudhani?
Sikudhani changamoto. Mimi sioni changamoto.
Changamoto mimi niliona moja.
Gani?
Changamoto mimi niliona moja. Mimi ndimi nilisahau kubeba bagi. Kubeba bagi la nguo.
Ulisahau?
Location.
Oh, siku moja.
Sasa mimi nikaja na zile zile. Sasa unajua nilikuwa na panic. Sasa ile kupiga piga watu, ah, mko wapi, mko wapi, mko wapi? Inshallah, mpaka mimi nikajipeleka hivi hivyo location.
Ah.
Inshallah. Hicho ndio kitu ambacho kilinifanyisha toka nikabidi ile una nini wewe mbona sana. Chengwa ndio akaniambia nini. Kwa bahati nzuri nikachukuliwa nguo 5 zote mpya mpya mbwa. Shankimbia dukani na gari. Chenga na masalaba akaingia kwenye gari akakimbia dukani. Chukuliwa mpya zote. Tenga mbili na jero, tenga mbili na jero. Bro, mimi sivai mtumba.
Sasa hivi wewe mtumba.
Sivai, nishapita level hizo.
Safi. So far pale tunaona like steering ni nani pale? Ni wewe mwenyewe.
Steering ya afi.
Eh?
Steering ya afi.
Sasa hivi tunasema kwamba ukilinganisha Kikulacho na Sikudhani, tunasema kwamba tuko na wadada wawili ambao wana stand out. Kule tulikuwa na Zuu, huku tuko na Aisha. Kwa tathmini yako, ukiangalia Zuu wa Kikulacho na Aisha wa Sikudhani, ni nani anaopiga mwingi sana?
Yaani si kwa ubaya.
Siko ubaya, kikazi sasa.
Yaani si kwa ubaya, lakini Sikudhani na Kikulacho. Kikulacho ilikuwa na yani utoto.
Ilikuwa na utoto.
Yani Kikulacho wajua alikuwa tu yani kama ni ile kwamba twafanya huku watu wacheka. Shaona? Yani watu hawapendi kile kitu lakini huyu banda naye vipi? Mbona mtoto ngba naye? Shanaelewa? Mara nishamuita, mara nishaenda naye zioni, shanaelewa vitu kama vile.
Nakuelewa.
Lakini sikudhani ilikuwa kwamba mimi namuonyesha unyonge bi mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna Sikudhani na Kikulacho. Kikulacho ilikuwa kiangalia, Kikulacho ilikuwa kiangaliwa hivi ma slap queen. Shaona? Mabarobaro. Shaona? Baba mdogo. Lakini Sikudhani yaangaliwa na wazee. Wazee wale ambao wajua ile sanaa nini. Ile kwamba sawa nchukua demu mjini na kuja naye ghetto, na ghetto kuna waifu wake na waifu wampelekewa posa. Shana mantiki ya vitu viwili hivyo.
Vipi wewe?
Huku tufanye ile kwamba mimi na eti Kikulacho nachungulia. Nachungulia huku nabweka kama mbwa. Hu hu. Sona vitu viwili. Lazima uelewe kuna Majuto na Kanumba. Huwezi fananisha hivi vitu viwili.
Sasa hapa kwenye hii story ama scenario, Majuto nani na Kanumba nani?
Sasa kule mimi nilicheza kama Majuto, huku mimi nikacheza kama Kanumba. Maana kule ilikuwa vichekesho, huku tuenda kitu reality.
Reality.
Ya kitu. Ndio nakwambia ukiangalia ile series ya mwisho ya Sikudhani na ukiangalia ile series ya mwisho ya Kikulacho, ni ipi ambayo itakufanyisha wewe ulie?
Kulia. Umeniuliza swali bana. Enyewe mimi nilikuwa emotional sana kuona episode ya mwisho katika season 1 ya Sikudhani. The way ambavyo umempiga na chini mama, the way ambavyo title deed inaondoka kwa gari, unakimbilia gari kidogo ushike gari. Yaani kiufupi it was so emotional. Mimi najibu swali lako wala sifanyi comparison bro. Sawa, it was so emotional kwamba mke wako naye kule amerudi nyumbani Dida, huku pia naye Aisha umemkosa, title deed imeenda, shamba ndio hilo laenda, pesa bado unadaiwa, vitu kama hivyo. Mama umempiga na chini pale, ajulikana amededi au ndo amefenti. Majuto kibao sana
Sasa fikiria kama ingekuwa maisha ya kweli ingekuwa vipi?
hapo sasa.
Yaani tuseme Kikulacho ni riziki. Hapa kwa na ile story ya nini wala nini, mimi Kikulacho ni riziki. Lakini pale mimi nilikuwa hai. Unaelewa? Sasa mimi yale maisha nitapata vipi?
Yale maisha nitaishi vipi?
Mm.
Sasa ndio nakwambia mimi nilimwambia Bujra kwa feelings ya nafsi yangu.
Mm.
Nilimwambia kaka, hapa palipofikia bana.
Mm. Mm.
Asante. Mimi nampa Bujra asante akiona hivi.
Mm. Mm.
Naambia Bujra, ani asante. Unifanyia kitu ambacho mimi mwenyewe yani sina hata ile neno la kusema iongezwe.
Mm. Mm.
Yani tuendelee hichi kitu pete zaisha hapa.
Mm. Mm.
Na story kaeleweka.
Sure. Hongera sana, kazi ni kubwa, nimekubali binafsi. Kwa hiyo season 2 tutarajie kwamba itakuja season 2 ya Sikudhani ama inakaaje?
Kuna series zingine lakini sizaendelea kule. Kuna siku 10. Kuna joto.
Mbona kama una uchokozi fulani banda?
Aula.
Mimi nimekuuliza season 2 ya Sikudhani inakuja, wewe unaniambia kuna siku 10.
Si kuna series zingine zinaendelea.
Kwa hiyo itakuja baadaye.
Lazima tuketi na management. Lazima tuketi na management.
Wewe umetangaza kwamba kuna kuja kazi mpya sasa hivi.
Kwa kazi mpya, after hiyo kazi mpya ndipo tuangalie. Sio unajua hatuwezi achia Sikudhani kwa Sikudhani. Lazima tupange kazi mpya. Ili tukimalizia katikati kazi mpya tuabwagie Sikudhani. Kama itakuwa tumpanga Sikudhani iendelee.
Sure.
Kama tutapanga Sikudhani iishe pale, pia kuna hivi vitu vililetwa kwa ajili ya vitu kama hivi na ibada.
Soda iko ongezeo.
Soda ipo tu, sina pressure.
Sawa. Haina ba. Nimekuuliza swali simple, wewe ukaniambia kuna kina siku 10. Good, umenikumbusha kitu. Nahitaji comment yako na the way ambavyo wewe baada ile sekeseke ukaanzisha Sikudhani na umeahidi kwamba kuna kazi nyingi zinakuja. Mwenzako Beka Ruga naye akaanzisha Joto, kukatokea joto sijui ndo limepungua, kumeingia baridi kidogo, akaanzisha ilikuwa nini lingine ilikuja siku 10.
Siku 10.
Tunasemaga kwetu kwetu zungulupe tu
Siku 10 asioni.
siku 10 nini na nini vitu kama hivyo. Sasa kukawa na comments kwamba mbona Beka Ruga ni kama ana changamoto nyingi sana. Wewe comment yako ni gani na the way ambavyo unamjua, the way ambavyo unajua timu zote vitu kama hivyo kuhusiana na the way ambavyo yeye ana operate na kazi zake sasa hivi? Mara joto, mara limepungua, limeisha.
Yaani yule Beka Ruga. Unajua mimi nikiongelea Beka Ruga, yani mimi kwa sitaki kumuongelea kwa mubaya.
Siko baya, unaweza kuwa kuna kitu nakiona ambacho si hatukijui.
Ushaelewa? Kwa sababu gani unajua mimi sitaki kuongelea na ubaya? Beka Ruga kuna wakati mwingine mimi pia hukucheka. Shaona? Sababu gani?
Kamera hizi.
Unajua nakumbuka Beka Ruga nipeleka kufuata pisi yangu.
Kweli. Wapi? Lini? Tupe story mzee.
Beka Ruga na Lex Lee alinipeleka kufuata pisi yangu.
Weka mic.
Sambweni kwa Eshu. Mazee, dunia bana. Tulifika kama saa, tulitoka kama huko saa 10. Tukafika kule kama saa 4 usiku.
Siku.
Unajua Eshu nako mbali. Bro. Yaani mtu akikupeleka huko Eshu. Yaani hicho kitu hicho tu ndio nikukuta huyo brother man. Kwani shida yake kwa nini na mimi? Yaani kuketi chini tu tuko huko naambia bro, hii kazi tuipangaje? Amini, amini haya mimi sina ubaya na wewe. Amini, tunataka tufanyeje? Ama sema wewe unataka ufanyeje? Shanaelewa. Tujue hichi kitu tukifanyaje. Shana. Lakini tupelekane paka ukutani, tuonyeshe mashabiki kwamba ile si tu wadui. Alafu wewe ndio urudi tena ulete ile kwamba story sijui si tu marafiki. Ya nini before kuharibikiwa kitu lazima tujue. Niambie sasa Beka Ruga, kazi ile ambayo yafanya kazi gani? Niambie yani mtazama Beka Ruga muone yafanya kazi gani? Bro. Hasa watu kufanya nini? Kupotea hivyo. Mimi sihitaji Beka Ruga apotee wala mimi nipotee. Shanaelewa?
Na kweli ndugu yangu.
Ila tu unajua ukiwa na hela ama ukiwa na fan base kubwa, wale ambao kwa wako hapa nyuma kujui mrongo nani mkweli nani, yani wale wote kwa sasa paka mimi natatizika na kuta ile, yani sisi tu fight, alafu mimi naona mtu fulani, naona mtu fulani, naona mtu fulani, lakini all hayo yote maisha.
Kweli ni nani?
Sasa tupendi kuongelea hawa, sasa tupendi kuongelea hawa watu. Mimi nataka mwambie tu kitu kimoja.
Sasa hujamalizia story naye.
Yeah.
Alikupeleka Msambweni kufuata peace wewe mkiwa na Alex Lee. Hujamaliza story ushakata.
Acha hizo kitambo kitambo sana.
Banta. Ni kitu gani ulikuwa unakumbuka kwa hiyo story mpaka ukasema nakumbuka hiyo story?
Mimi namuona Beka Ruga afanye kazi.
Afanye kazi.
Kazi hizi ambazo mimi nahitaji. Unajua Beka Ruga kufanya kazi, mimi mwenyewe kwa najua Beka Ruga kufanya kazi. Sababu gani afanye joto, afanye siku 10, atoke?
Unahisi tatizo nini?
Sija. Mimi ndio najiuliza.
Unajiuliza?
Mimi ndio mimi nakumbuka sasa hivi vitu kama hivi vya kupata peace ya Yesu. Kwenda kule bro, nafika nyumbani nalala saa 7. Natoka kufuata peace na Ruga hajaliko ilikuwa yangu.
Pisi ilikuwa yako ama ilikuwa yake? Na akakusupport mkaenda mpaka huko.
Sasa alafu kufuata hiyo pisi.
Mkafanikiwa.
Pisi.
Kuiona na kufanya
Alikuwa inituma tu pisi yangu kwa majuu. Kwa inituma tu ndaza kwa mambo yetu.
So ulikuwa una compare hivyo na the way ambavyo like unahisi kule alikuwa anajitahidi sana kuliko the way anajitahidi huku.
Kujitahidi vipi bro?
Kwa sababu umetoa hiyo kwamba tulikuwa tunaweza tukatoka mpaka saa 4 usiku tunaenda Msambweni kufuata pisi, alafu huku mara atoa siku 10, mara zimeisha, mara nini.
Sasa baada ya hivi vitu vyote kutokea hiki kulacho.
Unajua jaribu kuleta nini?
Shaona? Hiki kulacho baada ya kutokea. Sasa unajua kikulacho haikuisha. Lakini mimi nilimwambia Ruga palipofikia bana pato, bro twende zetu episode 30 ama ndipo ngapi? Unajua kitu nacho pia kuboesha.
Kweli.
Shaona? Mpaka watu saa hizi wataka sikudhani, si ndivyo? Kwa sababu gani? Peleke kitu tu kidogo. Watu wakimiss. Na naambia ya miss siku 10 sasa. Tunataka mtu afanye kazi ile kwamba ile Ruga yafanya kazi, Ruga yafanya kazi, sikatai. Shanaelewa. Lakini kuna kazi ambazo mimi mwenyewe najua Ruga nikiwa naye ule mnyama ambaye tuupiga. Yeye mwenyewe Ruga yuaminia. Mimi pia nilikuwa nakuta tu. Kwa nini tuyawe hivyo wewe kuongelea kila wakati hata Mungu mwenyewe amaindi.
Huwa mind, but pia kuna vitu ambavyo pia unaweza ukaja ukaviongea vikawa vya faida kwa wale ambao wanajiuliza maswali mengi sana, kwa sababu hatukutegemea kwamba labda jamaa atakuwa anaanza hiki anaacha hiki anaanza hiki kingine, vitu kama hivyo. Labda wewe unahisi ni nini? Ni wenge au nini? Kwa sababu wewe unamjua kiundani, si mwanao yule. Unahisi ni nini labda?
Watu wanaomzunguka. Watu ndio wanamzunguka. Unajua, inkali. Bro, kupanga story sio kali. Kichwa ndio chatakikana, kichwa cha story. Sasa mtu akikwambia inkali, itwe siku 10. Itwe joto. No. Tutafute kitu ambacho sio wenyewe tukiwapelekea watu. Watu watajua yes. Hapa pana unyama mwingi. Ruga yuko vizuri. Sio kwamba eti yuko vibaya pia yuko vizuri. Sisi hatuangalie eti wale mademu. Kinaambia sijui Zuu na sijui na Aisha Mchina. Kila mtu ana unyama wake pale.
Kwanza huku nijibu vizuri, hebu niambie nani ana unyama mwingi pale?
Kwa saizi
The way ambavyo anapiga kazi, alipiga kazi kwenye Kikulacho Zuu, na the way ambavyo Aisha amepiga kazi kwenye Sikudhani, nani ameupiga mwingi? Yaani mimi nahitaji tu niambie mtu fulani na sababu zako.
mimi nasema Aisha, mimi nataka nasema mimi nasema Aisha.
Nataka niwape tuzo wawili. Aisha.
Aisha amepiga mwingi sana.
Kwa nini?
Aisha ankutana na wote watu wazima. Na sote katu wacheza kiutu uzima. Ndio nakwambia kikulacho sila kwa tucheza ule utoto.
Okay.
Ule uzamani, mtu kwamba ataka dada yake. Sijui anaelewa, sijui anaelewa bro.
Unataka dada mtu fulani. Nakuelewa.
Zile stories za kufuatana taraweheni. Unaelewa? Vitu vya zamani hivyo, vitu vya kitoto. Lakini sitaongelea kitu uzima so bro. Aisha ameupiga mwingi.
Sure. Hongera.
Huwezi compare Aisha na Zuu. Zuu kulikuwa na wakati wake na sasa hivi wakati wa Aisha.
Lakini mpatie maua yake Zuu. Nahisi Zuu yuko vizuri upande gani?
Zuu nampatia Zuu kote kote uko vizuri. Na Zuu mimi nampa moyo wake. Unajua sijafanya kazi naye zingine. Sasa mimi sijamjua kizaidi.
Bado.
Lakini Zuu kwenye pati ya upole. Kwenye pati ya upole. Hawa watoto mimi kwa nataka niwachezeshe pati za mapenzi.
Yuko vizuri.
Ndio tujue mkali nani.
Wote wawili. Watafute basi tufanye kitu.
Paka management ikubali, paka management ikubali.
Zuu na Aisha. Au sio?
Tosha na management, unajua Hakuna kitu kizuri kama elimu.
Sure.
Elimu bana muhimu kwenye maisha. Mimi siwezi fanya kitu paka kama brother zangu waili kuchengwa na masalaba atie sign ile ya kwamba uko right.
Baada ile sekeseke tumeona tofauti kati yako na Zuu. Kipindi unafanya Kikulacho tulikuwa tunaona ile chemistry yako wewe na Zuu, mara umepiga picha, mara umepiga video sehemu fulani ambayo sioni, labda ni mimi sioni, labda vitu kama hivyo. Mnaongeaga wewe na Zuu ama inakaaje?
Yaani unajua mimi kwa sipendi kuongea vitu vingi sababu italeta unafiki. Lakini ona Zuu tulipojuana kwa Kikulacho. Tulipojuana kwa Kikulacho. Yaani katika watu wote aliyenivimbia. Zuu anivimbia.
Zuu amekuvimbia? Baada ile sekeseke lote?
Mbali na kwamba sekeseke, amba mimi nilikuwa wakinifuata tu ghetto, mimi sijui wanifuata wameongea nini wala nini. Sawa ni ile kitu, njoo tufanye kitu fulani. Yaani paka uvutane naye. Lakini Aisha ukimwambia, njoo tufanye hichi, ashafika.
You ajeta.
Inshallah tufanye hivi ashafika. Lakini sipendi kumwongelea kwa ubaya Zuu, maana dada yangu na ni mtu ambaye tuheshimiana. Lakini kiukweli tu Mwenyezi Mungu pia nivimbia. Siwezi ogopa sijui kamera wala nini. Anivimbia. Yaani anivimbia. Na haitatokea pia. Nikija kufanya naye kazi bahati mbaya. Bahati mbaya sana. Na hichi mingi
Bahati mbaya.
Tena sana. Acha Ruga mwanangu, alikuwa mwanangu na paka sasa mimi na Ruga hatujakasirikiana, lakini kila mtu acheza anga zake. Chanaelewa? Yamaanisha ni mimi na Ruga tu ule wa simu sijui nini nini hamna. Lakini tuweze tukakutana pale tukagotesheana. Shaona mimi nikitaka hata saa hizi nikitaka naendesha zangu kwa Ruga naweza ishia, lakini sina mpango wa kuishia. Wala sitaki ule ukaribu kwa sana. Kwa sababu gani? Mimi na Ruga tulikuwa na ukaribu mwingi miaka yote, na ndio maana tunakuwa tunavunjana heshima. Mimi kwa sababu gani nikamweka Kuchengwa na Masalaba kwenye management yangu? Kwa sababu wale mimi nawaheshimu, nikiwapigia paka nikiwapigia simu, kwa nawapigia simu kwa sababu fulani.
Sure.
Siwapigii simu tu kwa kupiga story. Sana.
Yeah. Before tuende kwa the next story, unaweza ukampigia simu Aisha asalimie tu mashabiki wa Captain Nyota TV, kwa sababu nilikwambia uje naye na umekataa kuja naye. Umekataa kuja naye. Pigie tu simu asalimie mashabiki, vitu kama hivyo nini. Tumpe pongezi zake kwa kazi nzuri. Una salio? Una kibunda? Una salio la kutosha?
Naweza kupa namba yake?
Sasa acha. Atashika simu ama na superstar?
Aisha Vimbi.
Sijawahi kuongea naye yule. Dakika 0. Muongeze kinywaji nani? Muongeze kinywaji mwamba. Haiwezi isha.
Na mankini na soda mzee
Anaitwa Banda. Acha niwasomee watu namba. Chukueni namba hiyo, chukueni namba hiyo nasomea. Hata nimekosea hata mimi kuandika. Mbona mimi nakorogeka? Oh, zimefanana hizi namba. Anaitwa Banda.
wangu.
Banda. Tunamisi sana ile time ambavyo anakuita nani Zuu Banda. Vipi wewe umisi wewe hizo time?
Mimi si Zuu mimi.
Haumisi sana hizo time?
Za nini?
Ndio ambavyo anakuita ile chemistry watu walikuwa wanaikubali sana kwamba Banda. Sasa ni Aisha. Sijui kama atashika simu. Ameenda beach. Aisha shika simu.
Hello.
Hello.
Naam.
Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa na wewe?
Niko fiti kabisa. Unaongea na Captain Nyota hapa.
Ndio, heri. Nyota.
Captain Nyota hapa.
Naam.
Niko na Banda hapa, tuko kwenye interview kabisa live.
Ah.
Hongera sana kwenye kazi ya Sikudhani, umeupiga mwingi sana kwenye Sikudhani season 1.
Wacha.
Yeah, bana umeupiga mwingi sana.
Asante.
Binafsi nilikuwa kuna kufuatilia na kucheki na kutazama nini na nini, yani uko vizuri sema, yani una madharau fulani sana kwenye ile sinema yani.
Sasa si ndo Slay Queen anavyofaa kuwa. Si ndio?
Hongera bana.
Asante.
Mashabiki wanakusikiliza. Hivi moment gani ambayo unaikubali sana kwenye Sikudhani season 1 baada ya kwamba imekamilika?
Binafsi nilipenda doa ya kwanza kabisa nilikuwa naona haya kidogo, lakini nilichangamka baadaye.
Nataka kufahamu ni wewe ulimapproach Banda kufanya kazi kwenye Sikudhani ama ni alikutafuta, na alipokutafuta labda ilikuwaje hiyo moment?
Hiyo kidogo ni private.
Ni private au sio? The way ambavyo tayari mshakamilisha hii, je, labda matamanio ya kuendelea kufanya kazi na Banda yako vipi? Kuna ile hamu imeongezeka ama bado iko vile vile ama unataka kutoka, ikoje?
Sijafikiria kutoka binafsi, labda Mungu atake, lakini natarajia vitu vingine zaidi.
So far umepata faida gani katika kufanya kazi na Banda ama kwenye ile project?
Faida as in kama kwa kategori gani yani?
Umeona tofauti gani?
Utofauti.
Umeona tofauti gani labda kwenye kujenga brand kwenye career yako?
Nime experience vitu vingi tu, vitu vingi tu yani. Binafsi navijua mwenyewe.
Sure.
Yeah.
Binafsi nimekujua kutokana na kwamba umefanya kazi na Banda vitu kama for the first time kabisa. Labda Banda huyu hapa anakusikiliza, by the way, niko naye hapa. Labda una kipi cha kumwambia tuondoke labda?
Mimi nitaambia kwanza asante kwa kufanya kazi na mimi pamoja, na yeye mwenyewe yajua kwa nini.
Amesema anakupenda sana bana.
Hiyo ndo nitamwambia. Mimi pia nampenda.
Kweli? Mnatoka kimapenzi nyinyi itakuwa.
Mtulia.
Mstari gani sasa?
Sense zike.
Mwanangu.
Hamna, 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 hamna.
Hamna. By the way, kuna kitu amekizungumza hapa, tuondoke hapo. Amesema kwamba anakukubali sana yani, yani ukilinganishwa na msanii yeyote ambaye anafanya hii sanaa ni kwamba anakukubali sana mbele ya watu wengine wale.
Amesema, kwa sababu
Labda una kipi cha kuzungumza kwamba yeye anakukubali in front of all the actresses ambao wapo right now katika ukanda wetu?
Ni kwa sababu labda nimefanya kazi kwa moyo mmoja na nimecheza pati yangu vile inavyoruhusiwa na pia nimemuelewa.
Sure.
Yeah.
Safi, haina vanga bana. Hebu wasalimie basi mashabiki wa Captain Nyota TV, waambie chochote kitu alafu tuondoke.
Mimi kwanza kitu cha kwanza ni follow hicho tu.
Watakufollow bila shaka.
Yeah. Hivyo tu yani, nawashukuru pia kwa kunipigia. Tutazidi tu hivyo, sina cha kusema.
Haina vanga. Una chochote kumwambia mzee baba?
Na mimi nataka kumwambia tu Aisha, tufanye kazi kwa bidii, tumombe Mungu atatufikisha ndoto zetu pale ambapo tunakuja.
Kabisa, insha Allah.
Inshallah.
Mwambie basi baadaye muonana wapi naye. Aisha.
Story gani sasa hizi?
Wakati mwema bana.
Yeah, baadaye.
Haina vanga. Umeona bana, muulizaji wako anakukubali sana.
Yaani
Yuko very good.
Aisha, yani mimi namshukuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na nashukuru mashabiki zangu pia. Nashukuru wazazi wangu, nashukuru marafiki zangu. Na nashukuru pia kwa wale ambao wapeana support.
Sure. Haina vanga mzee baba. Kuna watu walikuwa wanahisi kwamba it's like it is a betrayal kwamba umesaliti Beka Ruga instead of you guys sitting fixing everything ambayo ilikuwa imetokea, Wewe ukaamua kwamba uende zako kufanya Sikudhani na kwamba sasa hivi unaendelea kufanya vitu vyako, ni kwamba umebetray kule ambako umetoka, umefanya kazi, vitu kama hivyo. Wewe unawajibu nini watu ambao wanahisi kwamba ni betrayal fulani?
Kwanza mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Riziki mantasha. Riziki ndio mwanzo wa fitna. Sana. Sisi mimi na Ruga sio kwamba eti tuna ugomvi.
Hakuna ile.
Wala sio kwamba eti mimi na Ruga na mmoja tukiongelea kila wakati. Jana nilifuatwa na watu wawili. Kanaambia mmoja ananiambia tufanye video eti na Ruga mfanye video mpige picha sijui na Ruga, mwingine ananiambia nitoe. Yaani kuna watu ambao mimi nataka mimi nirudiane na Ruga na ako vizuri hela nini nini, lakini mimi si pamoja kwamba tuangalia hela la nini wala nini. Si tuangalia je tutaishije kwenye maisha yetu. Sana. Yaani katika yule Ruga yeye mwenyewe yajua rafiki ambaye amemsafishia na ambaye yuishi naye kwa na amani, ana pesa hana pesa, yani awe nacho asiwe nacho, mimi
Sure. Sasa nyinyi ni kweli ni sawa, hamjakosana kwamba eti mmekosana, mnakunjiana, mnaweza onana msisalimiane. But mimi nazungumzia kikazi. Kwamba kwa sasa hivi hamfanyi kazi.
kikazi.
Ile ndio inaitwa kukosana kikazi, si eti mmekosana kwa ubaya. Kwa nini msiweke, yani watu wanahisi kwamba it's like it is a betrayal kwamba wewe badala ya kufix muendelee kufanya kazi pamoja japokuwa mjakosana, wewe umeendelea kufanya vitu vyako. Ni kwa nini ina sound hivyo? Unaijibu vipi?
Kwa sababu gani? Kwa sababu si yani mimi kwa sipendi kuongelea Ruga. Kwa sababu nikiongelea Ruga yani yakuta yani vitu vyote ambavyo tumviongelea tumvifanya yani huko nyuma, alafu bado naongelea.
Kwa hiyo sio betrayal hiyo.
Yani itakuwa si yeye mwenyewe yafanya kazi hii akiiacha, yafanya kazi hii akiiacha, alafu bado muongelea, pata kazi ime kabisa. Si fresh sana.
Kweli.
Mimi kitu kimoja tu, hichi kitu muhimu sana kwenye wasanii. Ukipenda mtu mpende, ukimchukia mtu acheze anga zake.
Sure.
Ushaelewa?
Sure, nakuelewa.
Usigombane naye mpaka ile mkakosa kuja kuzikana. No. Mimi nikikuchukia bro, hatuna nafasi ya kuongea. Kila mtu acheze anga zake. Sio kwamba eti mimi ninakuchukia basi nikubloki nifanye nini. Unajua kila kitu nkwenda na kukua. Mimi najifunza vitu vingi sana kuhusu Ruga. Ruga mimi mwanangu hataki patwa jambo saa hizi akinipigia simu. Oya mimi na hichi na hichi. Mimi nitamuelewa. Ushaelewa? Lakini sitaki anipigie simu. Mvivi mwanangu kubabi. Ushaelewa? Kwa hiyo tuwe na vitu viwili. Ukiwa na rafiki yako, awe rafiki wa ukweli, na akiwa adui yako, awe adui yako wa ukweli. Ushaelewa? Sio kwamba eti kuna mtu yuweza kuwa yuacheka na mtu lakini hacheki naye, yeye ni adui yake. Maisha vipi bro?
Hapo sawa.
Ukiamua wacheka na mtu, cheka naye na roho safi. Si ni rafiki yako? Na kama si rafiki yako, achana naye.
Kweli.
Sasa mimi kitu ambacho mimi nataka niongelee ma content creator wote, kitu ambacho nataka niwaambie ma content creator, acheni tantarira, pigeni kazi. Kazi ndio zapoteza watu. Upigiwe kazi mpaka uamue kazi hii ukimbie, ufanye kazi hii, kazi hii uiache, ufanye. Yaani ukipigiwa kazi utajuta. Kazi ndio tuitaka.
Umezungumza kama kina nani hao wako na tantarira kibao?
Ma content creator percentage kubwa wote, sitawabagua. Percentage kubwa hawapigi kazi. Wana story nyingi sana. Sanaa haitaki majungu. Sanaa, profesa amesema, sanaa sio chaka la maovu.
Umezungumzia hichi kitu nikakumbuka kuna interview tulifanya na Nova KE, akasema kwamba kuna muda alikupigia akihitaji labda promo ya kazi zake nini na nini, lakini ukamkatia simu kama mara tatu. Unamjua Nova KE?
Nova
Msanii Nova unamjua?
Namjua.
Is it true kwamba umekuwa unamkatia simu?
Nova ni meneja wake Ntinga.
Mr.
Tingare.
T.
Bro, wewe ni msanii. Una manager. Manager kazi yake ni
Kufuata hizo connections na nini kuwezesha.
sasa wanipigia wewe vipi?
Si labda the way ambavyo labda chemistry yenu imekuwa, kwamba Banda ni rafiki yangu, labda mimi sijui. Acha nicheki direct before.
Mimi sina ushikaji naye. Mimi sina ushikaji naye. Sasa mimi nina simu, yani simu yangu unafaa kuweka kindege. Simu yapigwa. Simu, alafu wakati mwingine ubaya zaidi waweza pigiwa. Labda waweza kuwa mwenyewe na stress zako ama ongea na mama yako, ongea naye vitu vya maana, wapokea simu mpisi. Hello Banda, mimi nataka kufanya kazi na wewe. Yaani kienyeji yenyeji.
Watu wanakufuata kienyeji.
Kienyeji yenyeji bro, sasa ina management. Sasa ina management bro. Na saizi yani tuombe Mungu. Tuombe Mungu.
Sasa una management. Manager yako ni nani sasa hivi pale kwenye ile timu yako? Ni Bujra, ni Kuchengwa ama ni nani?
Bujra.
Manager ambaye sasa anakusimamia wewe. Management ipo lakini sasa manager ambaye amepewa kusimamia wewe ni nani?
Mkuchengwa na Mwasalaba.
Oh.
Yule Bujra mimi kwa namuhitaji, yani ile kumwambia bro njoo ni save pale fulani.
So mtu akikuhitaji apigie simu Kuchengwa ama Mwasalaba.
Mtu akinihitaji apigie simu yategemea mtu anihitaji vipi.
Kikazi.
Kikazi naweza mpigia simu Mwasalaba Makuchengwa.
Sure.
Lakini usinipigie simu kienyeji eti kiso msanii. Bro. Msanii wa wapi?
Nova, na huko kwenu Kwale hata hujui ni wapi?
Mimi nauliza tu.
Na huko kwetu Kwale, si eti kwenu kwetu Kwale.
Yahitaji hata tutamsupport. Tutamsupport kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo atafute Mwasalaba sasa.
Atafute Mwasalaba na ajipange. Kwa sababu nishaenda naye kulikuwa uzinduzi wake. Tulishaenda kwenda kwenye uzinduzi wake wakati ameingia kwenye lebo saa hizi ya Ting. Master T, nikaingia hapo kamuona yuaimba ya perform fresh sana, lakini sasa ndio ile labda alikuwa nipigia simu nakata simu ndio nayo yapiga simu. Nikakata dakika ndio kapigiwa simu meneja wangu. Naongea na meneja wangu nakata simu yapigia tena. Sasa nakuta hawa watu ndipo shona.
Kakata.
Sito focus na vitu muhimu na tena kwa na nabii mkubwa. After hapo nikasahau sikumpigia tena, lakini I'm sorry. Nikamwambia tu bahati mbaya.
Oa, Nova KE mtafute kupitia uongozi wake Kuchengwa au Mwasalaba, si ndio? Labda kama kuna kitu ambacho umesahau kuzungumza kwa mashabiki zako, kucheki kamera hii Banda, waambie chochote kitu, lakini pia kuhusiana na next project baada ya Sikudhani season 1. Ongea na wao.
Mimi labda nataka niwaambie kitu tu. Mimi nataka niambie ma content creator. Content creator. Siasa haichanganywi na sanaa. Unaelewa? Siasa haichanganywi na sanaa.
Haichanganywi na sanaa.
Wewe ukituletea story ama ukija na story za siasa kwenye kazi. By the way, Ruga alikuwa mwanangu, lakini kitu kimoja tu hicho ndio ambacho kilikuwa chanifanyisha. Siasa bro, yochanganya na sanaa.
Siasa kama za nani ama za kivipi?
Unajua Ruga, sisi tulikuwa tukishoot kitambo sana. Tulikuwa tukitumia nyumba ya Profesa Ahmad Idi Boga ambaye alikuwa anataka governor. Sawa? Siku ya harusi ya Ruga kulikuja nani? Kulikuja Mama Fatma Achani. Sawa? Sasa hivi vitu vieleweka sawa, kwa sababu wote walikuwa mmoja anataka uongozi, mmoja ni mwongozi tayari. Yaeleweka, okay sawa. Lakini isifike wakati tukaona governor Achani ama tukamwona Uboga watu sana hata kuliko hichi kitu ambacho tukifanya sisi. Kwa sababu hawa wako kwenye siasa, si tuko kwenye sanaa. Understanding?
Understanding.
Si tuko kwenye sanaa, hawa wako kwa siasa.
Sanaa au kwenye siasa.
Sisi kuwafuata wao ni kutusupport tu, lakini si kwa sababu tuwafanyie siasa.
Kwa sababu wakati wa siasa bado. Shana. Kwa hiyo sasa hii mimi nikifuatana na mbunge huyu ama nikisema nafuata mbunge huyu, kwa hiyo najenga tayari ule. Wajua wasanii wengi nkupotezwa na siasa. Wajua hivyo. Wasanii wengi nkupotezwa na siasa. Kwa sababu shabiki huyu ampendi Boga, shabiki huyu ampendi Achani. Kwa hiyo huyu atakupenda, huyu hakupendi. Si ndio hivyo?
Kweli.
Sasa sisi tunataka mimi kimimi, mwanzo mimi mpaka saizi mimi hakuna mwanasiasa yule ambaye yuamini kwamba huyu Banda yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Ni mtu aina gani? Mimi nataka kama mtu yaja kwangu kwanza mwanasiasa, mimi namuomba sana ani support hichi kipaji ndicho nacho. Siku kuongelea siasa, muda wa siasa bado. Muda wa siasa bado. Na ndio maana wale ambao mimi niko karibu nao wakuja kwangu kuni support.
Sure.
Siku
sio kupiga siasa.
sio siasa. Shana. Sasa sisi tukiongelea siasa na sanaa tutaisahau. Mimi popote alipo mwanzo mwanangu Ruga, mimi namuita mwana, maana alikuwa mwana.
Mwana sana.
Shana leo mimi nataka mwambie kitu kimoja tu bro. Fanya kazi. Fanya kazi. Ama mambo ya majungu eka kando. Fanya kazi. Ama mambo ya siasa eka kando. Siasa bro ni mchezo ambao haueleweki. Mimi mwenyewe mpaka saa hizi sijajua kile kitu ambacho na eti unajua watu wankudanganyana eti msimamo ndio unalodwa. Kuna watu walikuwa na msimamo kwenye siasa. Na ukiangalia hivi bro, maisha yao yatatizika huwa alikuwa. So mimi nataka mfanye kile kitu ambacho ninacho uwezo. Mimi na dream ya sanaa kufikisha pahali pake.
Sure.
Sina dream ya sijui kiongozi nani apite ili anipeleke pahali fulani. Unaelewa? Waweza pita na asikupeleke pahali popote. Unaelewa?
Yeah.
Viongozi, viongozi, viongozi. Sisi twafanya kazi. Mimi na Ruga tufanya kikulacho, kuna wakati tulifanya kipindi, tulifanya series ambayo inaitwa Kitaka.
Najua.
Kitaka alitupa 25,000. Shana. So kuna kikulacho. Kikulacho mimi nifili kwa sababu gani? Tufanya kikulacho, tutumia gharama, tutembea, tufanya nini? Je, tulipata nini? Shanaelewa? So kama sikudhani imfanya uzuri, yani imfanya uzuri. Shana. Simu kutoka kwa waziri wa sanaa. Maana Kwale County pia sina waziri wa sanaa. Kuchukua namba tu kuongea, Banda congratulations. Maana waziri wa sanaa. Banda congratulations. Haya, hii hapa utafanyia.
Haitokei.
Haitokei. Alafu kesho na kesho kutwa waambiwa Banda twende zetu pale fulani. Kusijui nani ni nani ambia kawia, kuna mtu iye, kuna sitaki kupelekwa hivyo mimi, sitaki kupelekwa hivyo. Mimi nataka mpelekwe na ile kwamba mimi mwenyewe, mimi nataka mpelekwe. Siasa za Kwale za tuboesha bana. Haki ya Mungu, Mungu na mtume. Support bro. Mtu kijulikana labda mtu wa mtu fulani, yani weza pia usisapotiwe. Why? Na sote si tu watu.
Watu sisi.
Kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu. Banda mimi nafanya kitu kizuri na natoka kwa Mwanyoa. Mwanyoa ni ankoli yangu, alikuwa mbunge wa Matuga. Shana, alikuwa ODM. Lakini uongozi ambao uko pale ni UDA. Kwa hiyo mimi sifai kusapotiwa kisa mimi kwa Mwanyoa. Nafaa nisapotiwe kwa sababu gani? Yule ndio kiongozi wangu ambaye yuko pale. Shana. Lakini huwezi sapotiwa kwa sababu gani? Kwa sababu mimi najulikana natoka familia hii. Familia Mwanyoa. Na hicho kitu ndio kipo. Lakini mimi kwa sifati siasa, mimi nafuata kile kipaji nilichokuwa nacho. Kama ningekuwa nafuata siasa, kila siku ningeingia kwenye social media, nikamsifu uncle yangu, nikamsifu nani, na wote Madamu Achani mume wake pia sisi ndugu yetu. Ndugu yetu sio kwamba eti ni kule kusema tu, ndugu yetu kabisa pale Magotoni. Ndugu yetu. So sisi tunahitaji support. Tunahitaji support kutoka na kwa wale viongozi ambao wako serikalini tayari.
Na tunahitaji support kwa wale ambao pia hawako serikalini tayari, pia sisi tunahitaji, kwa sababu hao wote ni watu wetu, sio kina Masalaba na kina Kuchengwa peke yake ndio tusupport.
Kweli. Kweli mzee.
Tumfanya kitu cha world tena chenye mafunzo, na tukosa ile ya kwamba hata kiongozi mmoja sisi tuwasubiri waje. Saizi kwa vile wameenda, tuwaacha waende, tuwasubiri waje.
Tunasubiri waje.
Kama hata tushika saizi wakatusupport, Mungu na mtume, siasa za mwaka ujao watu watafungana. Mimi nakwambia.
Sawa. Sawa, umezungumzia support nikakumbuka Zuli Empire alikuwa akiwasaidia sana na sikuona kauli yake baada ya ile sekeseke. Labda alizungumza nini na sasa hivi relationship yako wewe na Zuli Empire ama yeye na nyinyi vitu kama hivyo iko vipi? Kwa kifupi tu baada tuondoke mzee.
Zuli Empire iko fresh tu. Unajua mtu akikusupport kwenye jambo la nyuma, basi usimje kumtia doa wakati yeye haja kutia doa, haja kutia doa.
Kweli.
Kuna wakati mwingine ndio mimi nakwambia mtu akikufanyia wema yapaswa kusema tu shukrani.
Asante.
Asante. Shaona mi Bujra alinishoot bila tadala.
Sure.
Ile bro nahitaji usaidizi wako.
Akakubali.
Na akakubali. Imfikia mimi nilimshoot yule mama lao, nilikuja kumshika hivi. Mimi nikamwambia yule mama lao kama nkufa pale, mimi nikamwambia tu Bujra. Baada pale series shukrani. Kitu kimoja naambia tu, sikudhani tutaka tuifanyie party.
Sure.
Na wale viongozi wote, kina Mama Fatuma Achani, kina Boga, yani kina Tandaza, kina nani, chana, sitoomba support zenu kwa sababu nyinyi ndio viongozi. Na usitaki kusaidia mtu ukataka kumjua kiundani sana. Ukijua mtu kiundani hautamsaidia. Shana, hujui kesho utasaidiwa nani. Shana, si tuhitaji msaada kutoka kwenu.
Kweli. Kweli.
Tunahitaji sana usaidizi kutoka kwenu. So kila mtu Mungu afungulie kwa wale waliofungika.
Inshallah.
Biidhnillah kila kitu kitakuwa fresh kwa uwezo wa Mungu.
Inshallah nyingi.
Inshallah.
Nashukuru sana Banda kupiga story naye mzee.
Shukrani mzee papa.
Safi, huyu hapa ni Banda.
Sioni soda.
Ya bana. Soda imeisha. Haina vanga. Anyways, shukrani sana kwa wewe ambao umekuwa na sisi kutokea dakika ya kwanza mpaka sasa hivi ambapo tumekuwa na Banda Bakari, mmoja kati ya watu ambao sasa hivi wanajitahidi sana na wanapiga hatua sana. Umeona Sikudhani na jamaa pia ameahidi kwamba kuna mengi makubwa ambayo yanakuja ya bana kwenye sanaa yake. By the way, jamaa amepiga mwingi sana kwa muda mfupi sana. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii ambayo imefungua Facebook nini YouTube, jamaa amepiga mwingi sana. Hongera kwa wale ambao mmekuwa na support, lakini kama bado make sure pia unakwenda pale kumsupport kwenye YouTube yake, Facebook yake, vitu kama hivyo. Anyways, shukran pia kwa timu ya Captain Nyota TV hapa. Behind the cameras zimepata usaidizi mkubwa sana kutoka kwa kamera hii hapa ni Kea Amani wa Stream KE, pia pale YouTube ni Stream KE. Nenda kumsupport pale, kuna content kubwa sana ambazo anazifanya pale. Lakini kwenye kamera hii hapa ya mwanangu Banda yuko TIZO Tizo wa leo, Tizo Media pale YouTube, Facebook pale ni Tizo the Presenter. Jamaa pia anapiga mwingi sana pale. Make sure pia unapeana support vile ambavyo inafaa. Lakini pia nguvu zaidi tumezipata kutoka kwa Hannah's Hair Studio ambao wanapatikana Bamburi pale SDA shop number 10 pale. Fika pale kwa jina la Captain Nyota TV utakuwa unapata services kwa discount safi sana. Kuna micro shading, kuna nails, kuna dreadlocks, kuna facial makeup, wig installation, lakini pia na vitu vingine vya urembo. Sio bana, sisi tunaondoka, lakini tunakuambia kwamba hapa hapa ndo nyumbani. Nenda kwenye channel, kuna video nyingi sana za kuenjoy pale. Until next time, bye bye for now. Mimi naitwa Captain Nyota.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV. Junior Photo 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.